Top story katika kikosi cha Simba ni utambulisho wa Babacar Sarr katika mchezo wake wa kwanza dhidi ya Jamhuri katika michuano ya Mapinduzi Cup, au sio? Bwana, hii ndo story ambayo imekuwa ikitrendi na kila mtu kwa dakika chache ambazo Babacar Sarr amecheza, kila mtu amekuwa na maoni yake mbalimbali. Wengine wanasema oh, kuna rafiki yangu mmoja kwenye grupu la Simba Pro, kama unavyojua tuna group letu pale, ametoa maoni yake leo, amesema kwamba Babacar Sarr anaona kwa upande wake hana tofauti na Sadio Kanouté kwa sababu ni mchezaji ambaye anaonekana kupenda kusogea juu zaidi, kuungana kwenye eneo la ushambuliaji na viungo washambuliaji, lakini vile vile ni mchezaji ambaye anazunguka eneo kubwa la uwanja, kwa hiyo ni kama box to box midfield hivi. Kwa hiyo tatizo la defensive midfielder litakuwa bado halijatatuliwa. Ni maoni yake kwenye grupu ametoa, na nikajaribu kumwambia kwamba leo nitakata kiu ya mashabiki wa Simba ambao wanataka kujua je, ni mchezaji ambaye ana performance ya aina gani kulingana na dakika alizocheza ukikompea na alivyokuwa katika vikosi vya US Monastir, Olympique de Beja pamoja na huko alikotoka Teungueth ya nchini Senegal, au sio? Jina langu naitwa Dullah Hassan na hapa ndo utakapopata mambo yote muhimu ambayo yanahusiana na kikosi cha Simba. Lakini nipende kukukumbusha kwamba kujiunga na group letu ambalo tunakuwa tukibadilishana mawazo pale na kupeana mambo mbalimbali yanayohusiana na klabu ya Simba, basi namba ni 0626629644. Lakini nikukumbushe tu vigezo na masharti kuzingatiwa. Vile vile nipende kukwambia wewe mdau wa soka, kama unafanya ujenzi au ni fundi ujenzi, basi sehemu pekee ya wewe kuweza kupata vifaa mbalimbali vya ujenzi, lakini si tu vya ujenzi, vya kisasa ambavyo vinaendana na wakati, basi ni NWAKA Hardware ndio itakuwa suluhisho lako. Wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kipata na Sikukuu, lakini unaweza kuwasiliana nao kwa namba 0655 155 096, au sio? Sasa tuingie kumcheki huyu Babacar Sarr kwa dakika chache sana alizocheza katika mchezo wa jana, ameweza kuonyesha nini, au sio? Jambo la kwanza ambalo binafsi mimi nimeweza kuliona kwa Babacar Sarr ni kwamba ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kufanya build up. Ile build up play yake ni kubwa, na hii ni nafikiri haishangazi kwa sababu katika kumuelezea katika video zilizopita niliwahi kusema Babacar Sarr ni miongoni mwa wachezaji ambao passing accuracy yake ni kubwa mno, ikicheza kwenye wastani wa asilimia 83, ikiwa ni asilimia 3 zaidi ya Fabrice Ngoma ambaye kwenye eneo la kiungo kwa Simba ndo alikuwa mwenye passing accuracy kubwa. Ina maana Babacar Sarr yeye ana asilimia 83, manake amemzidi kwa asilimia 3 Fabrice Ngoma ambaye yeye Fabrice Ngoma ndo alikuwa anaongoza kwa ufanisi wa pasi. Kwa hiyo jana nafikiri kwa dakika chache alizocheza hakupoteza mpira wowote ambao aliweza kuugusa au kuweza kutoa pasi. Kwa hiyo inakupa picha jinsi gani ambavyo wataweza kusaidia kwenye build up play. Lakini ukijaribu kuangalia mifano hapo ambayo nimekuwekea, ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri wa kufanya build up, kuungana na mabeki wake wa kati kwa ajili ya kutengeneza ile sehemu ya kufree up, sehemu ya kuweza kutoa pasi, lakini vile vile kuna muda anasogea pembeni zaidi ili kutanua uwanja na kuweza kusababisha kuwa na eneo kubwa la timu pinzani kuweza kujaribu kufanyia pressing kama wakichagua kufanya pressing. Kama unavyoona kuna muda anasogea pembeni zaidi upande wa kulia, kuna muda anasogea pembeni zaidi upande wa kushoto. Hii inakuwa kwanza inamfanya kuwa karibu na kila mchezaji ambaye anataka kupokea mpira na kuweza kuwa na option ya ziada katika kutoa pass, lakini pia anaipa timu pinzani wigo mpana wa kuweza kuchagua sehemu gani ya kuweza kukava, kwa sababu akiwa sehemu ya pembeni, mfano akipokea mpira kunakuwa kuna eneo kubwa la yeye kuweza kupiga pass, lakini vile vile kunakuwa kuna eneo kubwa la timu pinzani kuweza kukava. Kwa hii peke yake pia ni advantage kwa timu pinzani kwa timu ya Simba kuweza kuwa naye, lakini ni disadvantage au ni hasara kwa timu ambayo inataka kuupoka mpira kutoka kwenye kikosi cha Simba. Kwa hiyo nafikiri ni mchezaji ambaye ana uwezo mzuri, lakini nilisema katika video iliyopita kama watu walifuatilia vizuri jinsi ambavyo huyu Babacar Sarr atakuwa akitumika chini ya kocha Abdelhak Benchikha, kwa kugusia nini hasa ambacho alikuwa anakifanya katika kikosi cha US Monastir wakati akicheza kwenye double pivot na Alaidini Dridi. Nilisema kwamba huyu Babacar Sarr ni mchezaji ambaye ana uwezo pia wa kuungana kwenye eneo la kushambulia. Sasa jana Jamhuri walikuwa hawafanyi pressing.
Hawajafungua mchezo, walijaribu kukaa eneo lao kubwa, kwenye eneo lao kwa namba kubwa, namaanisha walikaa kwenye eneo lao kwa namba kubwa ili kuwazuia Simba wasiwe na madhara sana kwenye lango lao. Nafikiri kulikuwa hakuna haja sana ya Babacar Sarr kuweza kukaa muda mwingi kwenye eneo lake kwa sababu alikuwa anahitaji, manake kwa kifupi tu ni kwamba kama timu inazuia kwa namba kubwa, manake inaungana na walinzi, viungo washambuliaji pamoja na viungo wa ulinzi, wote wanaungana katika kutengeneza muunganiko mgumu wa kuzuia. Sasa kirahisi tu kama ukiwa ni mwalimu au kocha, basi manake unaweza ukairuhusu timu yako iungane pia kwa namba kubwa ili kuweza kushambulia kwa namba sawa na timu ambayo inalinda. Kwa hiyo hata viungo wa ulinzi wanaweza wakapanda juu kusogea ili kuongeza ile namba katika eneo la kushambulia. Kwa hiyo hii ni jambo la kawaida. Nafikiri watu wasione kwa sababu yeye, na nilitoa takwimu katika video iliyopita nikasema Babacar Sarr wastani wake wa kugusa mpira kwenye eneo la mpinzani, maana yake ni kwamba kuna wastani wa wachezaji 7 ndio Babacar Sarr utaona kagusa mpira eneo la mpinzani. Kama kuna wastani wa wachezaji 7, basi Babacar Sarr ndo anakuwa ana uwezo wa kugusa mpira eneo la mpinzani. Maana yake hawezi kupanda kama timu ina muda mwingi iko eneo lake. Maana yake anakuwa anapanda anapokutana na timu ambayo wala wastani wake wa kuzuia inazuia kwa wachezaji 7 au 8, ndo utakuta anasogea juu. Kwa hiyo nafikiri hata ukijaribu kuangalia huu mfano nilokuwekea hapa utaona hawa ni wachezaji takriban 7 na ndo Babacar Sarr ameonekana kuwa juu katika eneo la mpinzani katika final third. Kwa hiyo nafikiri hakuna utofauti na vile ambavyo walikuwa wakicheza katika kikosi cha US Monastir. Lakini what if kama timu imechagua sasa kuja kushambulia? Nafikiri ndio kitu ambacho watu wanataka kuona. Ukijaribu kuangalia mfano rahisi ni hapa. Hapa kuna wachezaji wangapi hawa? Wachezaji takriban 5 wa kikosi cha Jamhuri wakijaribu kutengeneza shambulizi. Babacar Sarr huyo hapa amejaribu kutengeneza muunganiko wa karibu pamoja na mabeki wake, lakini vile vile pamoja na kiungo mwenzake hapa ili kumzuia huyu mchezaji wa Jamhuri mwenye mpira kuweza kufanya madhara. Lakini ukijaribu kuangalia hata body cover yake ameweza kumcover asiweze kuona eneo la pili la kuweza kutoa pasi, na akisogea huku eneo la mbele hakuna mtu yoyote wa kuweza kumpasia. Kwa hiyo alikuwa amemzuia vizuri sana kiasi kwamba anakosa option ya nini cha kufanya akiwa na mpira. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana uwezo pia wa kulinda vyema ile defense yake ya mwisho. Kwa hiyo sidhani kama kuna haja ya kuwa na mkanganyiko juu ya jinsi ambavyo Babacar Sarr ataenda kutatua maeneo mengi ya kiungo kutokana na passing accuracy yake, hakupoteza mpira wowote, build up play yake, jinsi anavyocheza na mabeki wake, jinsi anavyokaba, lakini jinsi ambavyo anashambulia pindi ambapo timu pinzani imechagua kukaa chini muda mrefu wakiwa hawana mpira. Haya ndio mambo ambayo nafikiri mimi kwa upande wangu nimeyaona kwa Babacar Sarr, na kwa usajili huu mimi naupa tick kwa sababu nilisema ni mchezaji ambaye ukikaa chini atakusumbua, ukiwa unakuja kushambulia atakukaba effectively, lakini ni mchezaji mwenye passing accuracy ya kiwango kikubwa. Nafikiri watu wameona kwa nini nilisema passing accuracy yake inacheza kwenye wastani wa asilimia 83, au sio? Nafikiri mengi zaidi tutaona kadri muda unavyozidi kwenda. Nitoe shukrani zangu kwa hizi picha ambazo unaziona hapa, ni mwenzangu huyu wa Simba Videos HD ameweza kunipasishia hichi ambacho kinakufikia hapa, au sio? Mimi naitwa Dullah Hassan na kukumbusha kwamba group letu la Simba Pro ni 0626629644, au sio? Ni cheki kwa namba hizo hapo tuweze kuzungumza mawili matatu, lakini jinsi gani unaweza kujiunga kwenye group, jinsi gani ambavyo utakutana na mashabiki wenzako wa Simba wanaopatikana maeneo mbalimbali, nchi mbalimbali, basi namba hizo hapo, au sio? Tukutane kwenye video zijazo.